Niite nami nitakuitikia.
Nitashinda, kwani kwa Yesu anishindiaye milele.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumatano nyingine, Jumatano ya maombi ambayo Bwana ametupatia. Msikilizaji, tunaishi katika dunia ambayo vitabu vinavyouza zaidi na wahubiri ambao wanakubalika na watu zaidi ni wahubiri wanaohubiri kuhusiana na mafanikio, wahubiri ambao wanahubiri kuhusiana na miujiza na maisha bora. Msikilizaji, bado tuko duniani na kama tutaambiana kuwa shida hazitatujia tutakuwa tunadanganyana. Biblia haijasema kwamba shida hazitakuja kwetu, lakini Biblia imesema hata kama shida zitakuja, Bwana atakuwa pamoja nasi. Kwa hivyo uko upande wa pili, pamoja na raha, pamoja na Bwana kumuomba tuondolee tabu na maumivu, lakini kwa sababu bado tuko duniani, ziko nyakati ambazo ugumu utakuja katika njia yetu. Pale ambapo shida zinatujia, pale ambapo machozi yanatiririka katika macho yetu, tunasimamaje? Kitabu cha Habakuki kinatueleza ya kwamba ilifika wakati ambapo Habakuki alipokea habari mbaya. Habakuki anapokea taarifa ya kwamba taifa lake litavamiwa. Habakuki anapata habari ya kwamba wavamizi watakaovamia taifa lake ni wenye nguvu, watu ambao hata kama wataamua kupambana, kushinda kwao kutakuwa ni kudogo. Habakuki sura ya 3 fungu la 16. Baada ya Habakuki kupokea taarifa hizo, Habakuki anasema, nikasikia na tumbo langu likatetemeka, midomo yangu ikatikisika kwa sauti ile, ubovu ukaingia mifupani mwangu, nikatetemeka katika mahali pangu, ili nipate kuingoja ile siku ya dhiki, kundi lao washambuliao wakweapo juu ya watu. Habakuki anapata taarifa ya kwamba nchi yao itavamiwa, na Habakuki anaogopa. Habakuki anapata hofu. Na unajua, Habakuki hapokei taarifa kutoka vyanzo visivyoaminika. Habakuki anaoneshwa maono na Bwana ya kwamba taifa lao litavamiwa. Hii ni habari ya uhakika. Habakuki anaogopa, Habakuki anapata hofu. Sasa msikilizaji, fungu la ufunguo kwenye kitabu cha Habakuki ni Habakuki 2 fungu la 4, ambapo anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Tabu inapotujilia, hofu inapotujilia, matatizo yanapopiga hodi katika malango yetu, Bwana anatukumbusha kupitia Habakuki ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Ameahidi kwamba atasimama pamoja nasi. Bwana hajasema kwamba shida hazitakuja kwetu, lakini amesema tunapoingia kwenye tabu atakuwa pamoja nasi. Tunapolia machozi hatatuacha peke yetu. Habakuki anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Habakuki anasubiri saa ya Bwana. Habakuki anamwendea Bwana. Habakuki analia kwa Bwana, na Bwana anasimama na Habakuki katika mapito yako, katika maumivu yako, katika hofu yako. Bwana ameahidi, amesema atafanya na mlango wa kutokea. Liitie jina lake, mwambie Bwana simama pamoja nami, mwambie Bwana nitetee, kwa sababu ameahidi ya kwamba atakuwa pamoja nawe. Mashujaa wa imani waliwahi kupitia vipindi vigumu na Bwana alisimama pamoja nao. Bwana atasimama pamoja nawe. Alisimama na Habakuki. Habakuki anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Weka imani yako kwa Bwana leo, katika tabu yako, katika hofu yako, katika dilema ulionayo, simama pamoja na Bwana. Atakushindia. Ana uzoefu na atashinda pamoja nawe. Amekupatia jaribu, amekupatia changamoto, amekupima na ameona ya kwamba unatosha. Huo ni mtihani Bwana amekupa. Ufaulu. Ukisimama pamoja naye utashinda pamoja naye. Baba mpendwa, umetupatia mitihani, umeruhusu changamoto zitupate, ulitupima ukaona ya kwamba tunatosha. Jumatano ya leo, Jumatano ya maombi, tunakuja kwako, tunakuja kuliitia jina lako. Simama pamoja nasi, tutetee Bwana, Tutoke salama, tuibuke washindi. Changamoto zetu zisifanye tukafarakana nawe. Umeahidi utakuwa nasi, simama pamoja nasi leo, tutetee Bwana. Umesema adui atakuja kwa njia moja na atatawanyika kwa njia saba. Neno lako litimie Jumatano ya leo, Jumatano ya maombi. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo, amen.
I'm forgiven because you were forsaken.